Wa amani. Usisubiri mpaka kuna matatizo, kuna msuguano, kuna machafuko tukajenga amani. Amani ina
Jamii imeshauriwa kujenga amani wakati wa amani badala ya kusubiri machafuko ambapo inakuwa vigumu kurejesha na kuachia wanawake na watoto kuhangaika. Ushauri huo umetolewa kisiwani Makongwe katika wilaya ya Mkoani na mwakilishi kutoka taasisi za kidini tofauti zinazoshirikiana katika kuhubiri amani nchini.
wa amani. Usisubiri mpaka kuna matatizo, kuna msuguano, kuna machafuko tukajenga amani. Amani inajengwa wakati wa amani. Na amani kama tunavyoona kwamba haichagui dini wala haichagui pahala, lakini amani yetu sote.
Kwa upande wake, akitoa malengo ya ziara hiyo kuvuka bahari na vijana hadi kufika kisiwani kijijini Makongwe, afisa utetezi na mawasiliano kutoka taasisi ya Norwegian Church Aid Tanzania Bi Nizari Selemani Utanga amesema lengo kuu ni kuhamasisha jamii kutunza amani iliyopo izidi kutengamaa sasa na hata baadaye na kuishi bila ubaguzi wa kisiasa, ukabila, rangi au wa kidini.
Sawa. Lengo la huu msafara ni kuhamasisha vijana waweze kujiunga na vikundi mbalimbali vya kujipatia kipato na pia miradi mbalimbali inayostahimili mabadiliko tabia nchi.
Afisa ushirika wilaya ya Chake Chake Mwalimu Isa Ali amewasihi wananchi wa Makongwe kutumia fursa ya uwepo mradi huu wa kutunza amani kuanzisha vikundi vya ushirika vya kuweka na kukopa maarufu vikoba, kwani vinaweza kuwaletea tija na kuwakwamua na umasikini wa kipato.
Kwa sababu vikundi hivi vya vikoba vinaleta tija katika jamii, kwa sababu ni uwekaji wa akiba usiopungua mwaka mmoja. Ina maana kama utajiwekea akiba isiyopungua mwaka mmoja, baadaye kama ni akina baba ni akina mama, unaamua kuanzisha mradi wako mdogo.